Hapo kupitia nambari yetu ya 0778365656 na kwa upande wa ujumbe mfupi ni 0658249022. Baadaye utakuja kufungua mjadala humu ndani pamoja na nje ambao mnatutegea sikio.
Na mwenyekiti, leo niseme kitu kimoja. Leo hatutaki kuongea sana. Leo tunataka kuwapa watu fursa leo Jumatatu waongee wao kwenye simu.
Ndio. Kwa sababu afu mimi sitaki kuongea sana leo.
Ila kitu kikubwa tunaomba zima sauti ya TV, sauti ya redio.
Tunakata panga vile vile.
Hicho ndo tunachokitaka. Kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi kwenye message, tunaongea sana, tunafanyaje sana. Sasa sisi tushaongea dakika 30 nzima. Tukija kwenye hiyo nini mikasa Uswahilini.
Leo utasahau tu.
Umenielewa?
40 si mchezo.
Tunachangia kidogo tu, kilichobakia mtachangia nyie.
Eti nini?
Ah, ah, hatari.
Jamani, haya tunaenda zetu kwenye mikasa Uswahilini. Leo tunamkumbusha hamna shida, kutoka 40 si mchezo.
Mm.
Haya, leo tunaenda zetu taratibu.
Najua mabeseni kila kitu, na kesho zawadi nyingine zinakuja. Hiyo nimeanza tu, na kesho nakuletea zawadi nyingine.
Baada ya kupata ushindi.
Mm.
Mm.
Mimi ndo maana fadha yani
Haina shida hiyo.
Unanipenda. Sema mimi ndo maana fadha nakupenda.
nakupenda. Ndio maana fadha
Mm.
Ehe.
nakupenda kwa ajili ya Allah.
Ah, usijalizie. Sasa uko kwa nini huko?
Katibu unasema kwa nini kwa ajili ya Allah?
Kwa nini huko?
Akwambia a a.
Haya jamani, tunaenda zetu Uswahilini.
Unatafuta kinga.
Leo tunazungumza hapa jamani, mambo ya kifamilia. Tunapenda kufanyiana ihsani na inakuwa ni jambo jema pale ambapo watu
Leo twende kwenye daladala. Kwenye daladala twende.
Daladala.
Tunapumzisha.
Hapana, sisi tunakumbushia tu mia.
Mm.
Chenji muhimu.
Alafu nitakuja kuambieni kitu jamani. Jana pia nimepanda basi letu la umeme.
Eh.
Kuna maajabu kwenye basi la umeme, nitakuja kuambieni.
Mm.
Jamani, mliokuwa mjapanda basi la umeme, wewe mnakosa raha. Kuna
Mm.
Mm.
maajabu, basi la umeme lina maajabu.
Mm. Asikwambie mtu, hebu fanya upande.
Sikwambie mtu. Nitakuja kuambieni. Leo tunaenda zetu kwenye mikasa Uswahilini na tunachozungumza hapa, tunafahamu katika familia zetu, ndugu, jamaa, marafiki, majirani, kutembeleana inakuwa ni muhimu sana, tushazungumza sana, lakini kuna hali ile ambayo baada ya watu kupata watoto, yani tunasema kujifungua, mzazi.
Mm. Mm. Ndio.
Tumekuwa na kawaida hiyo ya watu kwenda kutembeleana, iwe mwanamke, iwe mwanamme, swahiba wako, kipenzi chako, jirani yako, yoyote yule, tunaenda kutembeleana kwa mapenzi tu na kwa upendo ambao tuko nao. Ni binadamu, na mzazi kama ajenda kutembelewa anajiuliza, nina watu mie kweli?
Kweli.
Kwa hiyo kutembeleana ni muhimu jamani.
Ndio.
Lakini leo tunazungumza hapa jamani, mambo yetu huko Swahilini Uswahilini, tunapoenda kutembeleana kuna hali moja ambayo inafanyika kwa wale watoto wachanga wale ambao unapewa.
Ndio.
Mimi nimejifungua, ninampa tena mtoto wangu bidida huyo hapo pwa.
Mm.
Mm.
Tena nikishampa dida mtoto na uzuri wa wale watoto muda wote wanakuwa wako safi kwa sababu ni vitoto vichanga.
Kabisa.
Muda mwingi tunakuwa tumevizonga baridi na tunaambiwa hivyo, yani tuwazonge kwa sababu ni baridi nini, tusiwaache. Sasa wewe unapewa mtoto, wewe unayepewa mtoto
Umepewa kazi.
Mm. Imekuwa shida.
inakuwa shida. Kuna hali leo tunazungumza tabia ya kupekua watoto wa watu ambao tunaenda kuwaangalia.
Mm. Ndio.
Fadha kama ulijui, manake wanaume wengi labda huwa hawaangalii.
Wanakuwa hawashughulikii, hawajui.
Mm.
Sisi ndio tunaofahamu zaidi.
Ndio kabisa.
Kuna watu tunapoenda kutizama watoto tunaanza kuwapekua.
Sikuangalia sura hii akafanana na nani?
Mpaka kucha
Yani sikio sijui mpaka unakikunjua mpaka vile vikanga vile.
No, kuna sura lakini mtoto mpaka anavuliwa nguo, zile nguo zote zinatolewa.
Kidole kirefu? Sijui yani unampekua, unajigeuza wewe kama daktari bingwa wa mifupa, manake unatafuta wapi amevunjika.
Kwani kafanana na nani? Ana tatizo gani mtoto?
Na wengine hivi tunavyozungumza, wengine hawataki kutoa watoto wao kwa sababu hiyo tabia ya kwenda kupekua watoto.
ya kupekuliwa.
Mm, kweli.
Tuwasikilize ambao tumezungumza nao, baadaye tutakuja kufungua mjadala huko nje, tuzungumze kwa pamoja tabia ya kupekua watoto wachanga pale ambapo umeenda kuangalia au kumtembelea mzazi.
Kwenda kukagua wazazi. Mtu anaenda kumkagua mzazi, anaanza, mbona mtoto yupo hivi? Mtoto ana kidole kikubwa, mbona mtoto hajakatwa kitovu, mbona mtoto ana pua kama ya muuza samaki? Si vizuri kuchunguza watoto wenzenu, na ndo maana mkienda mkikagua wazazi, ukimwambia mzazi mnipe mtoto ni mbimbe, hataki. Tupunguze midomo. Mtoto wa mwenzio unampekua we kama nani? Unampekua kikono chake kifupi, mbona kabambuka ngozi, mbona kikomo chake kimerefuka, babake hana kikomo hichi. Si vizuri, mpunguze midomo. Watoto wa wenzenu msiwatie midomo. Nywele zake mbona kwachu, mzae weye basi awe mzuri. Si vizuri.
Mupunguze maneno. Mtu unaenda kumkagua mzazi, mkague mwenzako katoka safari ya mbali, mkague, muulize hali. Tena si mambo ya kupekua watoto, huyu mweusi, huyu mweupe, huyu vipi, ana kitumbo, si vizuri. Mtu kakague mzazi na mambo yote hayo ya wanawake. Mwanamke akifika anaanza upekuzi, amfunue mtoto, amtizame mpaka.
Haya, namna hiyo nadhani tumeelewana jamani, eh?
Mhm.
Kabisa.
Mtu unaambiwa nampekua mpaka
Inakuwa mtihani, na ndio maana kuna wazazi wengine ukienda mtoto anamweka ndani,
shida.
Kalala.
anajua sasa lengo lako ni kwenda kumwangalia yeye pamoja na mtoto, na imekuwa kawaida tukienda pale lazima tumchukue mtoto tumbimbe bimbe,
Mm.
Mhm.
lakini kwa hii tabia ambayo iliyokuwepo mtoto anaikwa ndani kabisa, wewe utakuwa ukumbini pale, manake ndo kalala, manake unamjua tena usiku huyo, inakuwa mtihani kweli kweli, hata kama usiku hali huyo.
Mm. Mm.
Watu hawataki watoto zao kwa kuepusha mambo hayo hayo.
Mm.
Mtu tena ukishamuona mtoto, kwani kafanana na nani? Hebu nikuangalie.
Mm.
Kwani baba yake au nani? Hii sura vipi? Lakini sura itageuka baadaye tena. Hapo vikono, vikucha, kucha zake mbona hivi ziko tofauti?
Jambo kubwa katika swala hilo ni mambo ya Kiswahili amezungumza pale mwenyekiti.
Ndio.
Mhm.
Hayo mambo yapo toka zamani. Kuna watu wanatafuta tuzungumze upeke upeke.
Mm.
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 Kuna baadhi ya mtu anakwenda kumtizama mtoto amena mchezo kasikia kajifungua, pengine wifi ana
Mm. Mm.
Mm.
wasiwasi.
Mm.
Umenielewa?
Alikuwepo au?
Umenifahamu eh? Anakwenda kumtizama mtoto sio kwa lengo la kumtizama mtoto.
Mm.
Mm.
Anakwenda kutizama mtoto kwa lengo la kwanza, yule mtoto kafanana na nani?
Mm. Umeona eh?
Ndio.
Umbea.
Mm.
Lakini tuzungumze wazi, kuna wengine wanakwenda kumtizama mtoto, wengine walikuwa hawataki hata wewe uzae.
Mm.
Mm.
Ndio.
Yapo haya, mimi na mchezo.
Hawaamini.
Ndio.
Kweli.
Umenielewa? Na ndio maana unamkuta kitoto kinapozaliwa kinatiwa mafusho,
Kabisa.
Mm.
Mm.
kinafungwa fungwa vikamba kamba. Wengine wakaenda kutazama mtoto, mtoto anashikwa na maradhi mwanzo mpaka mwisho.
Tena.
Kweli Mungu anusuru.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Yapo hayo mambo, wapo wazi kama hao.
Mm.
Sasa inarudi nyuma kwamba ndio unakuta kwamba mtu wakati mwingine akajifungua anahama mpaka mtaa hasa.
Mhm. Tena anafichwa.
Na ndio maana kwa sisi zamani unakuta kwamba Dida anajua mambo ya kizamani kidogo.
Mhm.
Mm.
Mtu anaposhika ujamzito karibu na kujifungua,
Unachukuliwa.
Mm.
Anaondoka.
anahamishwa kwenye mtaa.
Mhm.
Ndio.
Maana yake nini?
Mm.
Ule mtaa kuna baadhi ya watu wanamfahamu vizuri, kuna baadhi ya watu wakati huo ndo mambo yetu tunafahamu.
Ndio.
Mm.
Japokuwa serikali hatuamini haya mambo, lakini sometimes tunahisi yapo yapo.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Eh.
Anapelekwa pasipokuwa yupo, kashamaliza saba, kashamaliza kila kitu, ndo anarudi nyumbani.
Mm.
Sasa ile akasharudi nyumbani ndo anakutana tena kashamkosa huko tena ndo anakuja pale sasa.
Mm.
Lakini angalau atakuwa ashakuwa.
Mtoto huyu sijui hivi na hivi tunazungumza, ndo ya mambo ambayo ya kupekua pekua
Mm. Mm.
Mm.
sio mambo mazuri.
Mm. Kabisa. Mhm.
Mm.
Sio mambo mazuri kusema kweli.
Haya mama.
Umekabidhiwa mtoto,
Mm.
Mhm.
mwangalie sura, umemaliza la korohoni, huyu mwenzangu
Mm. Mm.
Basi kusha habari.
huyu kwa ninavyomuona ona DJ Fasa.
Na tuwaepushie watoto wa wenzetu na husda ya macho, maana utamchukua mtoto wa watu utaanza kumpekua.
Mm. Mm. Amina.
Kuna wengine wanashindwa hata kuzuia maneno yao mabaya.
Mm.
He, na kapea tumboni ndo akazaliwa.
Mm.
We hata ukiona kapea ndo kazaliwa.
Ndio.
Mm. Au wengine kilo ngapi unataka za nini hizo
Kwa hiyo kilo ngapi?
Za kazi gani
kilo?
Mbona mduchu sana?
Eh.
zinakusaidia nini?
Tofauti na watoto wako tumezoea una wazaa wanene.
Mm. Mm.
Usijui una... Kwa hiyo haya mambo ya kupekua yapo kweli. Na DJ Faza ameniwahi tu kusema kweli, zamani ilikuwepo watu wanaondoshwa kwa kuepusha haya mambo, na mzazi anapelekwa sehemu wala hamjui hasa alipo.
Mm.
Mm.
Unapigwa danadana tu, kwani Aunti Dida kazaa yuko wapi?
Mm.
Utaambiwa yupo kwa mkwewe, unaenda kwa mkwewe hayupo, kwa shangazi utaenda hayuko kwa shangazi. Kwa mambo haya haya ya kupekua tu, hatukatai kuja kusalimiwa baada ya kuwa tumezaa.
Mm.
Maana hata ndugu yetu Zuchu tunamuona anaenda anasalimiwa, lakini
Mm.
Ndio.
hatujawaona watu tena kupekua
Eh.
Leo
mtoto.
Hakuna hata mmoja. Mm.
Zuchu kisasa hii.
Asemaje?
Zuchu kisasa.
Zuchu kisasa.
Kisasa
Yaani natamani na mimi mke wangu ajifungue hapa.
ufanye kama yale,
Angalau watu waje kumuona hao.
Tutakuja
utakuja
Tutakuja, usijali, tutakuja.
sie. Au unatudharau?
Tupo.
na kwa vile
Mashangazi tupo.
40,000 tu na kutoa roho.
asikiliza, na kwa vile amezaa mtoto hatutokuja na maua kwa sababu tunajua hakuna nyuki huko.
Eh. Sasa tutakuletea vina.
Kwa hiyo tutakuja na vile ambavyo unavipenda.
Kwanza tutamletea vinavyoendana na yeye DJ Father kwenye Levo yako.
Nitalipa kila kitu.
Mpaka gari.
Hatari.
Tutakupa tu.
Jamani, tunafungua mjadala huko nje, tupigie simu uweze kutuambia swala hili tumeliona, na pia sisi ni mabalozi, tumeelezwa pia.
Kabisa.
Jamani, wanachapuo tufikishieni.
Watu washachoka.
Ndio.
Wazazi hao wametupa hii engo, tufikishieni. Watu wanatupekulia sana watoto.
Unakuta kitoto kinajaa tumbo.
Nakwambia.
Ehe.
Ehe.
Kula hali lakini tumbo linakuwa kubwa. Vipi?
Alafu mwingine tena, hey, jamani huyu ilikuwa tuacheni.
Inahusiana na nini?
Alikuja nani? Amina
Tena mtu hapo ukija kuitwa jina jengine, maana yake mimi ananiita hivi, usiitwe kwa nini?
Midomo yetu hatuiwezi.
Alikuja Amina mchezo hapa asubuhi.
Eh? Unamtafuta kazi gani? Inawezekana la mimi na mchezo akawa hajafanya hiyo mambo, lakini kutokana na ile sababu ambayo unapekua pekua unakuja kufikiriwa wewe moja kwa moja.
Tukaja kuanza kushikana uchawi.
Hebu tuende kwenye simu tukasikilize jamani.
Alafu na wengine pia midomo yetu hatuiwezi, unaanza maneno pe, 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 pe. Ndugu yangu litakuja kutokezea kwa mwingine uje uambiwe wewe hiari yako.
Ndo hapo sasa.
Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Mama Aisha nakaa Jang'ombe.
Haya, Mama Aisha kutokea Jang'ombe, karibu.
Haya, asante sana. Kwanza nakupa hongera kwa ushindi wa kipindi.
Asante. Asante. Na fedha ninayo.
Hapo tena.
Haya, kwa kweli mambo hayo yapo ya watoto kuwafanyia husda, kwa sababu hata mimi aliwahi kunitokezea hospitali tu nesi nimejifungua mwanangu kisha kuga 40 mpeleka kupima, basi alimpigia mtoto huyu ana kilo hizo, haiwezekani. Akampekua akampekua mpaka baba mwenyewe nimeshukiwa, haiwezekani, tabia mvua nguo mtoto tumpime, maana alihisi kama uongo, haamini.
Tihani.
Akamvua nguo zote, yeye mwenyewe aliona aibu, alijusuta. Kwa kweli si vizuri mtoto wa mwenzio kumtulia hivyo macho, sijui kumpekua kwa kuwa mnene mwembamba, mrefu, yote ni kazi yake Mungu, wewe haikuhusu.
Ndio. Kabisa
Mfupi.
Wewe la kumja tu pale lelendea.
kabisa.
Kwa yangu ni haya.
Asante sana,
Asante.
Asante.
Sasa eti neti.
tunakushukuru.
Huyo nesi alifikiri amefungwa na jiwe humu ndani.
Kaona haamini. Jamani, mnatakiwa tuseme
Kajiridhisha.
Lakini nesi ana tatizo, imebidi apate vipimo sahihi.
mashallah. Lakini ndio umemsikia ilivyotokea. Kikubwa mzungumza mtoto wa mwenzako mashallah, maana wengine tena unasahau hata kuutukuza utukufu wake Mwenyezi Mungu. Unapekua tu, mbona mfupi huyu?
Wa mguu.
Mguu. Halo.
Hatari.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama za studio hapo.
Nzuri. Nani mwenzetu uko wapi?
Mama Ashraf wa Shauri Moyo. Kwanza Chapuo oye.
Oye, oye.
Oye.
Kwanza bila kwenda kwenye mada, nampongeza DJ Faza, Mungu amjalie awe na imani ya hayo hayo aliyokufanyia.
Amin.
Amin.
Amina,
Amina.
Mama yangu
amin.
Mungu ambariki.
nimeogopa aibu, ningeadhirishwa hapa. Watatu hawa, mimi niko peke yangu, ningekoma leo.
Haya, la pili,
Karibu.
hayo mambo yapo. Yaani mtu kamkosa tumboni anamtaka duniani. Atamnyambua, atamfanya kila kitu mpaka maanake afanikiwe anachokitaka. Si tabia nzuri, tuwache wanawake, baadhi ya wanawake.
Ndio.
Haya, mchana mwema.
Asante sana Mama Ashraf, asante.
Haya, Chapuo oye, DJ Faza hongera.
Oye, oye. Oye, Fadha hongera, hongera sana Fadha.
Hongera na umma hiyo.
Chapu hatari Fadha leo.
Hatari.
Anatabasamu kama la kweli lakini
Hongera inauma.
kwambia hongera inauma.
Ngumu kumeza.
Halo. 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 Tumekupokea. Halo. Haya, imebidi tukuondoshe kwa sababu wengine wanataka kupiga. Unapopiga simu ndugu yangu, jitahidi tuzungumze pamoja. Muda ni mchache, laini ni ngumu. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi? Halo. Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi? Ongeza sauti ya kwako.
Tanga huku. Mama Yusuf.
Halo. Haya, kidogo kuna tatizo kwenye simu yako, weka sawa tupigie tena. Halo. Halo. Haya, namna hii inabidi
Sepa.
Naweka pembeni.
tunasepa. Halo.
Halo, halo, halo.
Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Mama Salma kutoka Jumbi.
Haya, kutokea Jumbi, Mama Sahir, karibu. Halo. Jamani, vipi Jumbi kunani? Halo, halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa jina naitwa Mama Ilham, natokea Fuoni Kikonde Mkuu.
Haya, karibu tuzungumze kwa pamoja, Mama Ilham.
Aya, asante kwa ushindi wa 40,000.
Asante, muhimu sana hiyo kupongezana.
Hiyo mada kuongea ni muhimu sana. Watu wengi hiyo tabia wanayo, tena hasa wanawake.
Kama kawaida yetu.
Ehe, mimi nilikuja kujifungua wifi yangu hasa ndo alimpevura mtoto hospitali. Hospitali nafikiria tena nirudi nyumbani hospitali. Nikanyamaza tu nikaangalia, lakini sasa hivi imefikia hiyo serikali yenyewe pia inaenda kuamini. Sasa hivi kuna baadhi ya hospitali ukienda kumpeleka mtu wako akijifungua hawaruhusu mtu yote kuingia. Wanaona kama ni vibaya, lakini ni vizuri. Unakuta mnaongozana kujifungua watu watano sita, basi ile kuruhusu watu kuingia tu, wakiondoka vitu vinaanza kubadilika hali. Kwao si vizuri, hao watu wapo.